Umeona? Nikamwambia sasa naweza kufanya kitu gani? Nikashangaa ghafla mama mdogo ameropoka kwamba haya sawa, sisi tutaleta mbuzi mmoja kwa ajili ya mizimu. Akasema sawa basi, mkileta huyo mbuzi mmoja tukimchinja kwa ajili ya mizimu, inabidi na nyie mnywe damu ya ile mbuzi, ili kwa sababu nyinyi damu yenu na damu ya mizimu zifanye nini? Ziungane na mizimu yalinde popote pale mtakapokuwa mnakwenda. Ghafla mama mdogo nikamwona amenyanyuka. Amenyanyuka mama mdogo akaniacha mle ndani nikiwa kwa mtaalamu. Akawa ameenda amefika, hakuchukua hata dakika nyingi, kama dakika 10 15, akawa amesharudi, amerudi na mbuzi. Mbuzi alikuwa ni mweupe ambaye shingoni amefungwa kitambaa chekundu, kwenye miguu miwili ambaye alikuwa amefungwa vitambaa vyeusi, na miguu miwili ya nyuma, amini miwili ya nyuma pia alikuwa amefungwa kitambaa vyekundu. Basi akafika pale mtaalamu akachukua yule mbuzi akamwagia mwagia sijui maji akamzungushia nini. Basi wakafika pale wakaanza kumchinja yule mbuzi. Amemchinja yule mbuzi, akaongea maneno yake ya mizimu, ilikuwa ni kama usiku hivi saa 1, yani kutoka muda ule mpaka ikawa ni saa 1 ya usiku. Usiku ilipofika, basi mganga akachukua ile dawa yake akanipaka mimi kwanza kichwani kwenye utosi, akanipaka kwenye kifua changu, akaniambia ninywe ile damu ya mbuzi sasa. Nikanywa. Baada ya kunywa na mama mdogo akafanya hivyo hivyo. Basi baadaye mama akatupa dawa akasema hizi mtazitumia na mtazitumia wakati mnafanya kwanza tendo lenu mtakuwa mnazitumia, lakini cha pili mkiwa mnaenda kuoga, na cha tatu mkiwa mnakunywa chai au kupata chakula chochote kile cha mchana au cha jioni. Na akija mume wako utamkia kwenye kuoga hizi na hizi. Kwa hiyo tukatoka Tanga tukarudi mpaka Dar es Salaam. Tulipofika Dar es Salaam haikuchukua muda mrefu, ilichukua kama siku 5 kama 10 mbele, baba akawa amerudi kutoka Burundi alikokuwa anapeleka mzigo kwa awamu hii. Aliporudi kweli alirudi na zawadi nyingi sana, lakini tayari moyo wangu ulikuwa umefadhaika kwa sababu nilishajua ni nini ambacho nimefanya kwa baba yangu. Alipofika nyumbani, mama mdogo alifanya kama vile ambavyo aliagizwa na mganga. Kweli matokeo tukaanza kuyaona, baba akawa kama mtu ambaye hajitambui. Mimi naweza nikafanya jambo na mama mdogo mbele yake, yeye kwake aliona ni sawa tu, ni sawa. Ni sawa.
Sasa baada ya sasa kuwa mnafanya matendo mabaya mbele ya mzazi wako ambaye ndio ulikuwa unamtegemea peke yake, sasa hii wewe kama wewe sasa ukawa unahisi kitu gani sasa ambacho kama mzazi wako sijui amekukosea au sijui mama yako mdogo amekosea kwa baba yako, na ukaamua sasa?
Ndio maana mwanzo nimesema kuna mambo mengine tunayafanya duniani ni kwa sababu ya kuweza kuiga na kufuata mikumbo ya watu, lakini yote anayafanya kwa sababu ya mapenzi. Na mimi kweli nilikuwa napenda mama mdogo, nilikuwa nampenda sana. Kwa hiyo aliponiambia kwamba yeye ana ujauzito wa kwangu mimi, na mimi nilikuwa tayari kufanya kitu chochote, kwa sababu pia nilikuwa natamani kuzaa na mama mdogo. Sikulikumbuka kwamba yule alikuwa ni mke wa baba, sikulikumbuka hilo.
Kwa hiyo uliingia wivu wa mapenzi katika penzi la baba yako.
Niseme labda ilikuwa hivyo, japo haikuwa ni kusudio langu. Baadaye baba hali yake ilikuwa mbaya zaidi, ilikuwa mbaya zaidi. Akawa anaumwa sana, akawa hana uwezo wa kuweza kufanya kazi, na hali ya nyumbani ikaanza kuwa tete, pesa kukawa hakuna. Unaona eh? Kukawa hakuna pesa. Mama mdogo akaniita siku nyingine pembeni. Kwa akaniambia mimi siwezi kuongea kitu chochote na huyo mbumbumbu. Mimi naongea na yeye mume wangu ambaye ni baba mtarajiwa wa mtoto wangu. Akamwambia sasa unasemaje? Akaniambia mimi siwezi kuendelea kuishi katika hali ngumu kama hii ya maisha. Kwa hapa lazima tufanye kitu fulani ili tuweze kufanikiwa kujikwamua katika hali kama hii. Na muda wote wa baba yeye alikuwa haelewi chochote. Ni chochote tunachokifanya kwake yeye kilikuwa ni sawa tu. Nikamwambia sasa unafikiria nini? Akaniambia mimi ninachofikiria kama mganga anaweza kutusaidia kumfanya baba yako katika hali kama hii, anaweza kutusaidia pia tukapata utajiri. Ukizingatia lazima tuandae mazingira mazuri kwa ajili ya nani? Ya mtoto wetu. Na mimi nikiangalia alichokuwa ananiambia kilikuwa ni cha kweli, kwa sababu muda wote ule hali yote ya maisha ilikuwa ni ngumu sana. Na mimi pia nilikuwa natamani kuendesha magari ya kifahari, kuwa na nyumba nzuri na pesa, ili na mimi niweze kuonekana kwenye jamii kwamba nina uwezo. Na pia nilikuwa natamani sana mtoto atakayezaliwa aishi katika maisha ya kifahari. Basi nikamwambia sawa, hilo linawezekana, lakini sasa tunaondokaje hapa nyumbani? Akasema mimi nitamuongezea dozi baba yako ya kumzidishia dozi. Nikishamzidishia dozi tutamkuta, yani ile dozi nikiwa nimemzidishia kulingana na vile nilivyoelekeza, yani tofauti na vile nilivyoelekeza mtaalamu, basi babako atakuwa yani haelewi chochote, yani atahisi kama nyumbani tuko wote. Kwa hiyo tutaondoka na tutarudi tukiwa kama tuko nyumbani, kwa kulingana na hali ambayo atakuwa nayo babako baada ya kumpatia ile dawa. Nikamwambia sawa sawa. Basi tukawa kweli siku iliyofuata tukawa tumejiandaa, akafanya kama kile alichokuwa amefanya, lakini kwa bahati mbaya na bahati nzuri kweli alikuwa amefanya, baba alikuwa ni yani kama amepumbazika zaidi ya vile alivyokuwa mwanzo baada ya kumzidishia dozi. Siku iliyofuata tukapanda Gari na kuondoka kwenda Tanga kwa mtaalamu. Tulipofika kwa mtaalamu, mtaalamu akasema yani tulipofika, yani alivyotupokea kwanza, yani alivyotupokea tu, alitupokea kwa maneno makali sana. Mmekosea sana. Kwa nini mmeweza kufanya dozi tofauti na ile ambayo mimi niliwaambia? Lazima mtapata tabu, mtapata shida sana. Ili kuweza kulifanya hili lazima mtu mmoja atoe kafara, atolewe kafara. Kutolewa tena kafara. Kwa nini mtaalamu naomba tusaidie? Akasema hapana, mimi siwezi kuwasaidia. Niliwapa dozi mfanye hivi na hivi, nyinyi mmezidisha dozi. Unaona? Kwa hiyo ikawa ni kitu kingine ambacho tena kinaleta tabu na shida sana. Sasa kwa mtaalamu anaweza kutusaidia, akasema hapa siwezi kuwasaidia zaidi ya mizimu inahitaji kafara. Mkae mkijua kwamba tayari mmekunywa ile damu ya mbuzi ambayo imeunganisha kati yenu nyinyi na ile mizimu. Niambia sasa hapa tunafanyaje? Mama Kijacho akaniambia hapa hakuna jinsi. Nani wa kumtoa kafara? Unaona, akaniambia hapa si hakuna mwingine wa kumtoa kafara zaidi ya yule mpumbavu. Nikamwambia hapana, mimi siwezi. Akasema hapana, yaani hapa hakuna njia nyingine zaidi ya kumtoa kafara baba yako. Ndio tumtoe kafara kwa sababu kosa tumelifanya kwa baba yako, kwa hiyo lazima tumtoe kafara baba yako. Tulibishana sana muda ule, nilijikuta kwamba nimekasirika. Nikamwambia sasa unapokasirika, je, huyu mtoto ataishi maisha gani? Yule baba yako ashaishi maisha, ndio maana tunasema tumtoe kafara kwa sababu huyu hapa mwingine hajafika, hajaiona hata dunia. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kuweza kumtoa mtoto aliyeko tumboni. Na kwa kijua ndio mtoto pengine na pekee kwetu sisi. Baba yako ameshaishi, ameona mema na mabaya ya nchi, kwa hiyo mwache afe kama anakufa. Unaona, nikamwambia hapana, huwezi kufanya hivyo, ukiachilia mbali kwamba ni babangu pia yule ni mume wako. Akasema hapana, usiongelee hivyo. Kwa hiyo tukawa tumegombana pale, mtaalamu akatufukuza, akasema labda mtoke nje kama mna mwafaka, na mimi nasema hivi kwamba hilo tatizo litawakuta. Tukiwa pale nje akajiuliza, kwa nataka mimi nife na mwanangu afe, ubaki na baba yako, si ndio unachokitaka? Nikamwambia hapana, mimi nakupenda usife, na mtoto pia nampenda asife. Akaniambia sasa kama hutaki sisi tufe, lazima uchague moja. Umeona? Nikamwambia sawa, lakini mimi siwezi kumuua baba, ni mzazi pekee nimebaki naye baada ya mama kufariki, na hakuna kitu chochote ambacho amenikosea baba. Akasema sasa mimi naondoka, nikishaondoka ukipata taarifa yoyote ya msiba utajua wewe mwenyewe. Kwa hiyo nikawa namuona anazipiga hatua kuondoka, nikaona hapana, nisiwe tabu, nikamkimbilia nikamshika, nikamwambia hapana, mambo hayaendi hivyo, basi njoo tujaribu kuulizia kama kuna adhabu nyingine tofauti na damu, mimi tufanyiwe msaada. Tulipofika pale kwa mtu, tulipoingia ndani kwa mtaalamu tena akatuambia, mimi nimeshaambiwa kama mizimu inahitaji kafara kwa kosa mlokuwa mmelifanya. Kwa hiyo hapa kama mnaweza fanyeni kafara yoyote na kafara ya damu ya mtu. Nikala sukuna sana kichwa pale kujiuliza nitafanyaje. Ukizingatia sasa kwamba muda wa kwenda kujifungua mke wangu ambaye ni mama mdogo ulikuwa umefika. Nikawaza sana. Mwisho siku nikaamini kweli baba amekaa miaka mingi sana duniani, kulikuwa hakuna hata sababu ya yeye ya kuendelea kuishi afu mtoto afariki. Kwa hiyo nikakubali, lakini nikasema hapana, usimuue, ila mpe adhabu ndogo tu, na ambayo hiyo adhabu itatusaidia na sisi kutukomboa kwenye hili tatizo. Akasema sawa. Akachukua yai akaweka kwenye kisosa, akachukua chumvi akaweka ndani ya kisosa, akachukua mafuta ya nazi akamimina kwenye kile kisosa, akaniambia nahesabu 1 mpaka 3. Nikihesabu 1 mpaka 3, ile yai unatakiwa uipasue. Ukipasua ukiona maji ya mayai yamezagaa kwenye kisosa na kuingia kwenye chumvi, ujue tayari umefanikiwa. Ukiona amesimama pale pale, ujue haujafanikiwa. Basi kweli nikafanya hivyo, mimi nikapasua lile yai, kweli yale maji ya mayai yakazagaa kwenye chumvi. Kwa akawa nimefanikiwa. Akaniambia sasa hapa tayari naweza nikatatulia shida yenu mliokuja nayo. Nikamwambia sawa mtaalamu. Anauliza mmekuja na shida gani? Mtaalamu, sisi tunahitaji utajiri. Ndio kilikuwa hicho tulitaka. Akacheka sana. Akasema mbona hilo linawezekana? Kuna masharti matatu ambayo mnatakiwa myafanye. Sharti la kwanza, unatakiwa uende kwenye chini ya ziwa Tanganyika. Kule utakutana na bibi mwenye ziwa moja peke yake, ana ziwa hili moja. Ukikutana naye yule atakusaidia kupata utajiri. Hilo sharti la kwanza. Sharti la pili, inatakiwa wewe uishi yani ndani ya nyumba yako na joka chatu yenye vichwa sita bila mke wako kuwepo, kwa sababu anayetafuta pesa ni mwanaume, na hata maandiko yamesema mwanaume atakula kwa jasho lake. Akasema sharti la tatu na la mwisho ni kwamba unatakiwa uishi sawa, yani uishi ndani ya jambo fulani, lakini sitakwambia kwa sasa hivi uishi ndani ya jambo gani. Ili jambo nitakwambia baadaye kama ni sharti la tatu ambalo utataka kulisubiri. Akasema basi mimi nitasubiri sharti la tatu. Akasema sawa. Kwa hiyo baada ya muda kadhaa wewe utarudi hapa, najua kulifuata sharti hilo la tatu, ili nikwambie ni sharti gani. Basi tukaondoka tukarudi nyumbani tukiwa tuna majibu, hatuna majibu ya kile tulichokuwa tunakifuata. Tulipofika nyumbani hali ya baba ilikuwa imebadilika sana sana, alikuwa ni mgonjwa wa kupindukia. Tukawa tumehangaika naye pale, ile siku tunamkimbiza kumpeleka hospitali, baba akawa amekata roho tayari, akawa amefariki. Siku ile nilijisikia huzuni na uchungu sana, kwa sababu mambo yote hayo nilikuwa nimeyasababisha mimi pamoja na mama mdogo.
Lakini mama mdogo kwake ilikuwa ni faraja tu, hakuna kitu chochote ambacho alikuwa anajisikia. Aliendelea kufurahi kwa sababu alikuwa anahitaji baba afariki ili tuendelee kuishi bila yeye.
Pole. Na kwa kukurudisha nyuma kidogo, wakati umeondoka na mama yako mdogo kuelekea Tanga, mmemwacha baba yako mzazi nyumbani. Je, kuna mtu mlimwacha akiwa akimpatia huduma au alikuwa mmemwacha tu ndo kama asemavyo mama yako mdogo kuwa ni mbombombo?
Unajua kama mtu akiwa anasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Tanga, akiwahi mapema kwenda na anaweza akarudi siku hiyo hiyo au akarudi mapema siku iliyofuata. Kwa sababu mtu yote kumpatia huduma, kitu kile tulikuwa tunaacha chakula tu kinakuwa kimetengenezwa anakula. Sasa baba kama amefariki,
Kwa hiyo sasa baada ya kifo cha baba yako mzazi na mazishi yake, nini kiliendelea baada ya hapo?
basi ndugu pande baba wakasema kwa kuwa mimi nishakuwa mkubwa, inabidi niendelee kukaa pale nyumbani na kusimamia vile vitu vingine ambavyo baba alikuwa anavifanya, kwa sababu kipindi hicho baba alikuwa anajenga huku maeneo ya Tegeta ndiko kulikuwa anajenga. Sasa wamenikabidhisha vile vitu vyote, wamenikabidhisha mimi ndo nivisimamie. Kwa hiyo mimi na mdogo tukaendelea kukaa pale. Sasa akawa anasema kwa nini sasa yule mwanamke anaendelea kukaa pale nyumbani wewe kijana? Kwa hiyo ikabidi mama mdogo tuuze baadhi ya vitu mle ndani tupate pesa, nikampangie sehemu ya kukaa. Kwa mimi kule ndo nikawa naenda kula na kulala, kula na kulala.
Sasa baada ya kutoka kwenu kumtoa mama yako mdogo na kwenda kumpangia chumba na kuuza mali ambazo ameacha babako, je, kitu gani kilifuata? Na mganga alishawaambia kuwa kuna hatua tatu au kuna sharti la tatu ambalo ukilifuata hilo linaweza ikakutoa katika changamoto fulani ya umaskini. Je, mlirudi kwa mganga au ulibaki tu mjini kuishi na mama yako mdogo?
Amna, tulikaa kwa muda kadhaa huku mimba ya mama mdogo, mimba ya mama mdogo ambaye nilisema ilikuwa na mke wangu ilikuwa imeshafika takriban miezi kama 5 hivi. Akaniambia hatuwezi tukaendelea kukaa katika hali kama hii, lazima tufanye uamuzi. Na mtaalamu kumbuka alikwambia kuna jambo ambalo litatokea litakuwa kama ni sharti la tatu, pengine ilikuwa ni kifo cha babako, mtaalamu alikiona. Kwa hiyo inatubidi sisi turudi wapi? Turudi Tanga ambako tunatakiwa tukaone na mtaalamu tukasikiliza hiyo sharti la tatu. Kweli tulikaa muda si mwingi, tukawa tumerudi Tanga, tukakutana na mtaalamu. Mtaalamu alisema tayari jambo nilikuwa nataka nikwambie, sharti la tatu na la mwisho unatakiwa ulale ndani ya jeneza la baba yako, yani kwenye ile maiti ya baba yangu kwa siku 10. Siku ya 10 itakapomalizika nitakutana na utajiri wa kutisha sana na nitakuwa ni mmoja kati ya vijana mamilionea hapa mjini. Lakini gharama ya matibabu hayo ni shilingi 3,600,000 ili niweze kufanikiwa kuwa tajiri.
Sasa unatoka katika maisha ya kawaida ya duniani unaenda kuishi katika jeneza ambalo yuko maiti au ipo maiti ya babako mzazi. Hali ile au taarifa ile uliipokeaje? Je, na uamuzi huo kwa kweli uliupokea ama uliukataa?
Nilishtuka. Sasa nilikuwa nimeomba tayari utajiri, na tulikuwa tuna dhamira moja ya kutaka utajiri, mimi na yule mwanamke ambaye ni mke wangu. Kwa hiyo nilikubaliana na ile hali kwa sababu tayari baba alikuwa ameshafariki. Ukiangalia sharti la kwanza la kwenda chini ya ziwa Tanganyika ilikuwa ni la kutisha na zaidi. Ukiangalia sharti la pili la kulala na joka mwenye vichwa sita ndio ilikuwa ni la kutisha zaidi. Hii niona lile lilikuwa la kutisha, lakini nikaona ni afadhali kwa sababu ni baba yangu. Lakini sikujua ni kitu gani ambacho kingeenda kutokea. Nikawa nimekataa sana, lakini akaniambia sawa, kama mmekataa mnaweza mkarudi mkaendelea kuishi katika hali. Yule mwanamke akawa amekasema yeye hatakuwa tena na mimi, kwa hiyo anaenda kutoa na ile mimba. So nikaogopa kupoteza baba, kumpoteza mwanamke na kumpoteza mtoto. Ikabidi nikubaliane. Kweli siku iliyofuata baada ya kufika pale, tukawa nimeogeshwa na maji ya nazi, nimepaka mafuta ya nyunyu, nimetafutiwa miski, nimetafutiwa kitambaa chekundu na cheusi, nimefungwa, nikawa nimebebwa, nimepelekwa mpaka sehemu moja kwa ajili ya kuniogesha, wanasema kunisafisha. Nilipofika kule nikasafishwa. Baada ya kusafishwa nikawa nimerudi. Usiku wa siku hiyo ndio siku yangu ya kwanza kuanza kuingia kwenye hiyo jeneza.
Sasa wakati unaingizwa katika jeneza la babako na muda wa mazishi ya babako ulikuwa ushapita, je, kaburi hilo mlienda kulifukua na kuingizwa wewe upya ama ilikuwaje? Tuelekeze vizuri.
Mimi naona mambo yote yalikuwa ni kama mazingara, kwa sababu tulipofika kwenye kweli tulifika mpaka kaburi ni kwa baba, kwa sababu baba alizikwa kwenye makaburi ya Mwenge jijini Dar es Salaam.
Na kumbuka muda huo ulikuwa ni usiku, tuliondoka kule usiku, tuliondoka na usafiri wa ungo usiku mpaka kufika jijini Dar es Salaam. Tulipofika jijini Dar es Salaam, lile kaburi lilikufukuliwa kwa mikono, lilifukuliwa katika ulimwengu wa kiroho, likafukuliwa na mimi nikaingia mule ndani. Wakaniambia utakaa ndani ya siku 10 kwenye hili kaburi mpaka muda utakapokuja kuwadia, sisi tutarudi kuja kuchukua. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa ni mimi wa kukaa mule ndani kuanzia usiku wa siku ile ambayo tulikuwa tumefika kwenye makaburi ya huko Mwenge mpaka siku 10 zilipokuwa zimepita. Lakini cha ajabu, usiku unapokuwa umefika, nilikuwa nakutana na vitendo vya kutisha sana. Nilikuwa nakutana na wanaume tofauti tofauti ambao wanaingilia kimwili, wanaingilia kinyume na maumbile. Baadaye nikawa nasikia sauti, haya ndio malipo na sitaacha kukufuatilia mpaka siku naona ukomo wa maisha yako. Ilikuwa ni sauti ya baba, alikuwa akinilaani na kunihukumu kwa kile nilichokuwa nimemfanyia. Nimefanya na kweli, nilipokuwa na asubuhi nashtuka, na wakati nashtuka bado najihisi niko ndani ya lile jeneza, niko ndani ya lile jeneza. Lakini baadaye siku 7 zilipokuwa zimepita, alikuja kunitembelea mtaalamu tena usiku. Akaniambia, iliyopo hapa ni roho yako, mwili wako bado uko Tanga. Kwa hiyo yote yanayotokea hata kule tunaona, tunaona unapitia kipindi kigumu, lakini yote ni utajiri, inabidi uvumilie. Nikamwambia mimi nafanywa vibaya nyuma. Maiti inakuja na nilawita, ananiambia ni hasira za mizimu, kitu unachokifanya kikuwa kizuri. Kwa hiyo acha tu, zitakapoisha utaupata utajiri unaotaka.
Je, kwa ndani ya siku 7 ulizokaa kaburini kabla ya kutimiza siku 3 ambazo zitakamilisha siku 10, je, ulikuwa unakula au ndo roho ipo kaburini, mwili uko nyumbani unalishwa na mtaalamu?
Nilikuwa naishi kama wanavyoishi, yani sehemu zingine, yani kama hivi nilikuwa hivi mtaani naishi, nakula nini. Inapofika tu usiku ndivyo napojigundua kama niko ndani ya jeneza, lakini mchana hivi niko kama mtaani hivi naongea na watu, lakini niko Dar es Salaam. Naona pale nilikuwa napitiwa na usingizi kabisa mzito sana. Kwa hiyo kuna njozi nilikuwa nakutana na ile tukio la mimi kufanya kinyume na maumbile. Basi nikavumilia mpaka siku ya 10 ilipofika, wakaja kunichukua. Lakini siku ile kuja kunifanyia kitu kimoja cha ajabu. Wakati walikuwa wamekuja na damu ya mbuzi wakaizungusha kwenye ile kaburi la baba. Baadaye akanitoa akaniambia umefanikiwa na utakuwa tajiri. Basi tukatoka, nikawa nimerudi Tanga kiroho sasa. Baadaye ndo nikawa nimeshtuka nikiwa pale. Nimeshtuka sielewi hili wala lile. Kwa hiyo nikakuta kuna watu pale ambao wananifurahia na kunishangilia kwamba hongera, umejitahidi, umetimiza hilo sharti. Ukirudi nyumbani kwako utakutana na nini? Na huo utajiri. Basi kwa haraka nikamwomba mwanamke yule ambaye alikuwa na ujauzito, mama mdogo, kwamba twende nyumbani sasa. Nyumbani ambako ni wapi? Nyumbani ambako alikuwepo, yaani nyumbani ambako tulikuwa tumepanga naishi mimi na babangu, ambako bado nilikuwa naendelea kuishi licha kwamba nilikuwa nimepanga kule, kwa sababu sikutaka kukaa na mama mdogo moja kwa moja, nikihofia ndugu zangu wangeweza kugundua hilo swala. Basi tulipofika nyumbani, kule kufungua tu mlango tusikutana na kicheko cha ajabu sana. Kicheko, kile kicheko kilinishtua sana. Nikakusikia na yale maneno kwamba nitaendelea kufuatilia mpaka siku ya maisha yako. Nikajua kabisa kwamba roho ya baba bado ilikuwa inaendelea kuishi na kunifuata. Basi tukafika kweli ndani, kuingia ndani, kufungua kwenye kile chumba, kweli nilikutana na lundo la hela nyingi sana. Nilikuwa na pesa nyingi sana sana, siwezi kuzizungumzia ni za kiasi gani wala kuzihesabu. Zilikuwa ni nyingi mno mno, tena sana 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 sana. Basi yule mwanamke tulifurahi na tukaona tumeshaweza maisha kweli, tukaanza kuzitoa zile pesa na kuziweka katika sehemu nzuri. Lakini kibaya ni kwa yule mwanamke alikuja akakosea masharti, kwa sababu alikuja kuingiwa na wivu, alihitaji azimiliki zile pesa peke yake. Siku moja wakati tumepewa dawa, tulikuwa tumepewa dawa na mtaalamu kwamba dawa hiyo inatakiwa tu tunaoga na kuweza kuweka kwenye yaani chakula, chai au chakula chochote kile. Sasa hii dawa kuweka kwenye chai, akawa ameenda kuweka kwenye kuogea, ili fulani mimi tu anifanyie kitu ambacho ni ubaya. Kwa Kumbe ile dawa ikiwa na asili inamwasili kila mtu katikati yetu. Yaani kama atapata na tatizo basi tatizo la kwa la muhimu la kwake, kwa sababu alituambia sisi tushakuwa mwili mmoja. Basi siku kama niwekee ile dawa ambayo itakiwa iwe ya kwenye chakula, akana kama changanya changanya zile dawa. Mimi kweli nimeoga narudi namkuta mwanamke anajidunda dunda kwenye kitanda, povu zinamtoka. Ila kuuliza na shida gani, akaniambia samahani, nisamehe. Naomba nikusamehe nini? Ananiambia nimekuchanganyia dawa kwa sababu Mungu anataka ufe na mimi nimiliki utajiri. Yeye nimetoka pale kumwangalia, nakimbia haraka chumbani, nakutana hakuna pesa yoyote ambayo ilikuwa imebaki ndani ya kile chumba. Chumba kitupu. Nikaendelea kusikia sauti ikicheka. Ha ha ha. Yaani nitakufuatilia mpaka siku nakufa. Kwa hiyo yule mwanamke alijidunda sana siku hiyo. Nilijaribu kumkimbiza hospitali kumaisha, lakini hospitali madaktari wakasema ameshindwa kwa sababu mtoto ameshafia tumboni na yeye pia hana uwezekano wa kuweza kupona, alikuwa amepata na mshtuko mkubwa. Basi nikaendelea kuuguza huku nikaendelea kufuatilia na hiyo roho, na bado zile ndoto za usiku zikaendelea kunifuata nyuma, nikaendelea kulawitiwa kiroho, nalawitiwa sana sana sana. Sikuwa naweza tena kwenda kurudi kwa yule mtaalamu kwa sababu mtu alikuwa ananisaidia kufika kule tayari hali yake ilikuwa ni mbaya. Baada ya muda kadhaa mwanamke alipoteza maisha na mtoto aliyekuwa tumboni mwake pia akapoteza maisha. Kwa nikawa nimebaki peke yangu. Nimeendelea kuishi katika mateso ya kuweza kufanyia vitendo kama hivi kwa muda mrefu sana. Nikasema kuna ipo siku labda nitafute msaada na ushauri. Nilipoenda sehemu fulani kanisa, sitaweza kulitaja kwa jina, nikafanyiwa maombi. Baada ya kuombewa nimepona sasa, ile hali siendelee kukutana naye. Nikasema ngoja nitoe simulizi hii iwe fundisho kwa vijana wengine wenye tamaa.